Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa second preliminary round ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam, ni mtanange ambao umekukutanisha kikosi cha wekundu wa Msimbazi dhidi ya klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli kutoka katika nchi ya Libya, ambapo mchezo huu ni miongoni mwa mchezo bora ambao umeweza kuvutiwa machoni mwa watu. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa soka la Tanzania umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Simba Sports Club wameweza kuupata dhidi ya Al Ahly Tripoli, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie, je, kwa upande wako wewe ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly Tripoli? Fahamu katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba Sports Club waliweza kutoka kifua mbele wakiwa wanaongoza kwa bao 2-1, ambapo tunashuhudia katika dakika ya 17 kutokana na mistake ambayo alifanya mchezaji Che Malone Fondoh, basi Mabululu akaweza kuiongoza klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli. Mnyama Simba hakuweza kukata tamaa kwa sababu katika dakika 36 Kibu Dennis Prosper aliweza kupiga acrobat kutokana na faulu ambayo ilipigwa na mchezaji anaofahamika kwa jina Jean Charles Ahoua, kisha Che Malone Fondoh kupiga kichwa na kurudisha mpira ndani, kisha mchezaji Kibu Dennis akaweza kupiga acrobat ya ntikitaka na kuweza kuisawazishia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kabla ya kwenda mapumziko, mchezaji Leonel Ateba kutokana na blanda ambayo iliweza kufanywa na kiungo wa klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli, basi Leonel Ateba akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la pili, na mpaka half time mnyama Simba alikuwa mbele kifua kwa kuongoza bao 2-1. Katika kipindi cha pili mnyama Simba Sports Club akaweza kurudi na ukali wake ule ule, kwa sababu katika dakika ya 61 Leonel Ateba kutokana na kazi nzuri ambayo iliweza kufanywa na mchezaji Debora Fernandes Mavambo kupiga pasi ya mchezaji kwa Jean Charles Ahoua, kisha Jean Charles Ahoua kumfinya beki wa klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli, basi akaweza kupress mpira ukamkuta Leonel Ateba katika dakika 61, na Leonel Ateba akaiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu. Na kabla ya mpira kumalizika dakika 90 Edwin Balua akaiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la nne, na bao hili moja kwa moja likatosha kuiangamiza meli ya klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli. Kwa hiyo Simba wameweza kutinga hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuisweka mabao 4-1 klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli.